Gazeti Habari Leo ambalo ni gwiji la habari Tanzania lenyewe, habari kubwa inasema TANESCO yajibu mapigo ya Muhongo. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kwa Jumapili ya leo. Lakini habari nyingine inasema asasi iliyobeba ushoga ya naswa, ipo katika ukurasa wa pili habari hii pia. Lakini kuna habari nyingine inasema watumishi 71 waitapeli serikali milioni 840. Watumishi 71 waitapeli serikali milioni 840. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari nyingine inasema Rais amjulia hali RC. Ni Rais Magufuli amjulia hali mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela aliyelazwa wodi ya Sewahaji hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa Dar es Salaam. Ni gazeti Habari Leo linaandika habari hiyo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, mapinduzi tu itafunga gati Komoro. Ni Dr. Shein anasema hivyo, asema itafungua na kukuza biashara. Ni meli hiyo ya MV Mapinduzi tu ambayo inaanza kufanya safari zake huko Komoro. Habari nyingine hapa inasema reli awafunda wahitimu zifa. Lakini habari nyingine inasema mama mwanamume Shein awataka wake wa wawakilishi wasaidie maendeleo. Lakini SMZ kumaliza tatizo la usafiri Pemba na Tanga. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, JK azuiwa uwanja wa ndege. Ni rais mstaafu Jakaya Kikwete jana amezuiwa kusafiri nje ya nchi baada ya miongoni mwa wajumbe wanne aliokuwa ameongozana nao kutokuwa na visa. Ni habari ambayo ipo katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa pili. Lakini TRA yaendesha operesheni usiku wa manane. Ni gazeti Mtanzania. Kimataifa ndani, Trump alikoroga tena Marekani. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira Jumapili hii habari kubwa inasema CUF Mtwara wazuia ziara ya Maalim Seif, polisi wampiga stop kufanya vikao vya ndani, adaiwa kukiuka utaratibu akiwatumia Juvicaf kuratibu ziara. Ni gazeti Majira hilo. Lakini Majaliwa atoa siku 18 Mlandizi, asikiliza kilio cha mwekezaji, atoa maagizo. Ni gazeti Majira linaandika hivyo. Jambo Leo sauti ya jamii, watakaobambwa na vyeti feki kufungwa, pia watanyimwa mafao kwa kuiibia serikali. NECTA yaongeza muda wa uhakiki nchi nzima. Mpasuko CUF watibua ziara ya Seif Mtwara, lakini vyuo vikuu vyaibia serikali mishahara. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema Profesa Mukandala astaafu chuo kikuu. Ni gazeti Jambo Leo linaandika hivyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Chadema wabadili gia kumng'oa JPM, ndivyo ambavyo linaandika katika ukurasa wake wa mwanzo hapa, na kuna picha mbalimbali zikiwaongoza viongozi, zikiwaonyesha viongozi mbalimbali. Yupo Rais Dr. John Pombe Magufuli, yupo Mashinji, yupo Mbowe, lakini Lowassa na Lissu ni ambao wanaonekana katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili. Lakini Maalim Seif afanyiwa fitna tena, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kimataifa, Papa Francis ateua makardinali 17. Ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sunday News kwa ukurasa wake wa mwanzo, ushauri kuhusu ndoa za jinsia moja wenyewe watupiliwa mbali na serikali. Kuhusiana na ushauri kuhusiana na ndoa za jinsia moja, kwa kuwa yenyewe ni kinyume basi na sheria za Tanzania ama na katiba ya Tanzania. Lakini habari nyingine anasema kiwanda cha nondo chenyewe sasa cha ahidiwa umeme na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na habari nyingine anasema Zanzibar na Komoro kuingia katika mashirikiano ya kibiashara. Na habari nyingine anasema wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam wapata matokeo ambayo ni mazuri, wapata matokeo mazuri wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, hasa wale wanaosoma masomo ya sayansi. Ukurasa wa mwisho wa magazeti haya ni michezo na burudani, na moja kwa moja nikianza gazeti hili hili la The Daily News. Lakini vile vile kuna habari ambazo zinaweza kuzungumzia mambo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuhusiana na michezo na burudani, ambapo tunaambia Serengeti Boys sasa huenda wakafurahia matokeo ya uchunguzi dhidi ya yule mchezaji alionekana kuzidi umri katika mechi yao dhidi ya Congo Brazzaville, ambao waliishia kufungwa na kuondolewa kwenye michuano ya Afrika. Habari nyingine inasema Giroud aiokoa Arsenal mwishoni, dakika za mwishoni kabisa dhidi ya Manchester United. Hiyo ilikuwa ni jana. Lakini Kenya, Uganda zenyewe zijiandaa kwa ajili ya mashindano ya chipukizi Cup ambayo ni ya mpira wa miguu. Ndiyo inavyoonekana gazeti la Sunday News kwa upande wa michezo na burudani. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Jose Mourinho alia na refa sare ya Arsenal, lakini kijeba cha Congo Brazzaville chaingia mitini vipimo kafu, ndivyo linavyoandika. Lakini Pluijm Anasema apasua kichwa Yanga, Pluijm pasua kichwa Yanga, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Tanzania Daima. Michezo Jambo Leo lenyewe habari kubwa inasema viwanja vitano vilivyotoa jasho timu vigogo VPL viko hapo, vimeweza kuonyeshwa. Lakini Arsenal chup chup kwa Manchester United. Ni gazeti Jambo Leo upande wa michezo na burudani. Lakini Majira upande wa michezo na burudani lenyewe linasema Omog amuulizia Okwi. Lakini habari nyingine inasema Mourinho Wenger hakuna mbabe. Ni gazeti Majira linavyoandika upande wa michezo na burudani. Lakini Mtanzania upande wa michezo na burudani, tatizo si Malinzi wala TFF, kikwazo ni mfumo. Habari kamili ni ukurasa wa 29 ambao unaeleza nini hiyo. Lakini Giroud aiokoa Arsenal Old Trafford, panga la Omog la fieka 7 Simba, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani. Na upande wa Zanzibar Leo michezo na burudani, mabaharia wa KMKM wazama Nungwi. Nisikilize kwa makini, mabaharia wa KMKM wazama Nungwi. Usije ukadhani pengine wamezama, lakini ni upande wa michezo na burudani ndivyo linavyoandika. Mwajuma Juma ameandika habari hiyo akisema mzunguko wa 10 wa ligi kuu Zanzibar kanda ya Unguja ulikamilika juzi kwa kupigwa michezo mitatu kwenye viwanja viwili. Sasa habari hiyo inasema masarahangi wa Mundu ya Nungwi walifanikiwa kuwazima mabaharia wa KMKM kwa bao 1-0. Ndivyo gazeti la Zanzibar Leo linavyokuja kimichezo michezo. Lakini mchezaji agoma kutoka uwanjani Pemba. Habari ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari Leo sasa lenyewe kwa upande wa michezo na burudani, Yanga wamlilia Pluijm, Arsenal yachomoa dakika za mwisho, Serengeti ya nusa Afcon. Ni ile sakata leo mchezaji aliyezidi umri kimataifa Costa Hazard fiti kuisaidia Chelsea. Tutazama magazeti ya michezo na burudani pekee, tukianza na Spoti Leo. Lenyewe lina habari kubwa inasema Yanga akili mingi, akili mingi sana usajili. Yanga akili mingi sana usajili, yamtuliza Mbagala Farid Musa aliyeuzwa Hispania na Azam. Simba yamficha da kipa Mkameruni hatari. Arsenal yaiduaza Man United, lakini wachezaji Simba SC wafunguka usajili wa Okwi. Huo ni ukurasa wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho lenyewe hii Spoti Leo nasema Arsenal yaiduaza Man United, Liverpool ya banwa, Yaya Toure aibeba Man City. Ndivyo linavyoandika gazeti la Spoti Leo ukurasa wake wa mwisho. Spoti starehe sasa kwa upande wa michezo na burudani, hakuna likizo Yanga, Lwandamina aita wachezaji wote, lakini Kijeba wa Kongo atoweka Cairo. Na habari nyingine nasema vichwa vinauma Simba Yanga, lakini Yaya Toure is back. Habari hii inaendelea pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambao ni kimataifa zaidi. Inasema amerudi Yaya Toure, amerudi utake usitake, na jana amefanya kweli katika kile ambacho hakuna mtu aliyetarajia. Huyu ndiye Yaya Toure aliyefunga goli dhidi ya Crystal Palace katika mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza. Dimba sasa tumalize nalo kwa upande wa michezo na burudani, ambalo naye pia linaandika habari hizo. Nasema Ronaldo hat-trick kuiua Atletico. Ni mechi iliyofanyika usiku wa jana kule nchini Uhispania kati ya mahasimu wawili Atletico Madrid na Real Madrid. Ronaldo akifunga hat-trick. Lakini Simba wajadili usajili saa 48. Kuna mambo mbalimbali yanaonyesha katika ukurasa wa mwanzo, lakini wanaoingia wanaotoka Yanga sasa hadharani. Lakini Pluijm akubali kubaki Yanga, Wenger amfungia kazi Marco Reus, lakini Mourinho akili yote kwa Kane. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa vile vile inaendelea, ambapo anasema Giroud aiokoa Arsenal Old Trafford. Muuaji Ronaldo apiga hat-trick kuiua Atletico Madrid, Bayern yafa kwa Borussia Dortmund. Ndivyo ambavyo inaonekana gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho, gazeti la Dimba. Namna hiyo ndio nafikia mwisho.